Pikipiki zilipoingia mkoa Mara, tuliwasiliana na mbunge baada ya kupata tetesi kwamba lazima zilipiwe bima. Tukasema wananchi wetu, jambo hili limekuja kwa haraka. Katibu anayetoka kijijini kupata hela ya bima 118,000 itakuwa ni vigumu. Mbunge akasema hizo hela zote analipa. Hapo vipi? Na hizi hela zilikuwa zinalipwa kwa control number. Ikabidi anza kuwasiliana na katibu wa mkoa kwamba katibu, tunaomba control number ili tuweze kulipa. Imeenda ikafika tarehe Jumatano ya wiki iliyopita. Control number ilitoka Jumatano jioni. Baada ya kutoka jioni, katibu wetu ambaye ni Makanaki alituma control number Jumatano jioni. Wakati huo tayari tulikuwa tumeshaanza safari ya kuja Rorya kwa ajili ya mazishi ya mama yetu mpendwa, mke wa mneki wetu Mzee Gachuma. Baada ya kupata hiyo control number, mimi binafsi niliwasiliana na katibu wa mkoa. Nikamwambia tumepata control number, lakini tunaomba hizo pikipiki ziende Rorya, na tayari nimeshatoa usafiri kwa ajili ya kusafirisha kwenda Rorya, lakini kesho ni Ijumaa Kuu. Hii control number tutailipa Jumamosi, siku ya kazi. Hizo hela tayari mbunge alikuwa ameshanikabidhi. Basi kwa bahati nzuri, mimi nasema bahati nzuri, baada ya kupata mawasiliano ikaonekana kwamba pikipiki Dr. Samia analipa yote. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wenzangu, kwenye bima sisi ngazi ya wilaya hatukuhusika kutoa hata senti 100. Hizo hela zimelipwa na chama makao makuu ikiongozwa na jemedari mwenyekiti wetu wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi baada ya pikipiki kuja nilikuwa sipo, nilimpigia kaimu katibu wangu kwamba viongozi wangu hawa, kwanza tutasafirisha pikipiki kutoka Rorya na Musoma mpaka Rorya, lakini pia kwa kuwa wajajiandaa vizuri, nitawapa mafuta lita 5 ya kuwasafirisha mpaka manyumbani. Hapo vipi? Lakini sisi kama chama ndani ya wilaya ya Rorya kwa kushirikiana na kamati ya siasa wilaya ya Rorya, kwa kuwa mbunge alimkabidhi milioni 12, tumeamua kwa pamoja kwamba nyie mmekuja, au sio? Leo mnachukua mwenga, si ndio? Ni vema angalau mtoke na chochote. Kwa hiyo wale wanaopeleka taarifa za uongo kwamba tumedanganya, hivi mnatuonaje?
Sisi ni watu wa kudanganya? Kwani milioni 12 ni hela kwetu?
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.